Hello, mambo vipi? Kama kawaida, karibu sana kwenye chaneli hii, mdau na rafiki yangu kipenzi kabisa. Leo tarehe 6 mwezi wa 12 2024, tunao taarifa mpya ambayo ni ya tangazo la nafasi za ajira kwa mikataba kutoka katika kada za afya. Tangazo hili lilitolewa leo na TAMISEMI, yani Tawala za Mikoa, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Linasema kama ifuatavyo: Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kwa kushirikiana na Wizara ya Afya inaendelea na utekelezaji wa mpango wa uwekezaji katika afya ya mama na mtoto nchini Tanzania, yaani Tanzania Maternal and Child Health Investment Program TMCHIP, unaofadhiliwa na Benki ya Dunia. Hivyo Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa inawatangazia wananchi wote raia wa Tanzania wenye uwezo na sifa za kujaza nafasi za ajira 4,000 za mkataba kwa kada za afya watakaofanya kazi katika halmashauri mbalimbali hapa nchini. Hivyo wahitimu kutoka kwenye vyuo vya elimu ya juu na vyuo vya afya vinavyotambuliwa na serikali ya Jamhuri ya Tanzania wanatangaziwa kutuma maombi ya kazi kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 20 Disemba 2024. Nafasi za ajira zilizopo ni kwa wahitimu wa astashahada yani certificate, shahada yani diploma na astashahada yani diploma na shahada yani degree. Taratibu za kuomba ajira za mkataba kwa kada za afya. Wataalamu wa kada za afya wenye sifa wanatakiwa kufuata utaratibu ule ule wa kutuma maombi kwa njia ya mtandao kupitia kiunganishi cha ajira.tamisemi.go.tz. Waombaji waliowahi kutumia maombi yao awali kupitia mfumo huu wanatakiwa kuhuisha taarifa zao na barua za maombi kulingana na nafasi zilizotangazwa na nafasi zilizotangazwa ni kama ifuatavyo. Nafasi miongoni mwa nafasi zilizotangazwa pamoja na sifa zake za kitaaluma kwa waombaji wa kada ya afya. Nafasi ya kwanza ni daktari daraja la pili ambao ngazi ya mshahara itakuwa ni TGHSE. Ukipitia katika PDF hii utaona vigezo vinavyohitajika katika nafasi hiyo. Lakini nafasi ya pili ni tabibu meno daraja la pili. Nafasi ya tatu ni tabibu daraja la pili. Nafasi ya nne ni anaita meknolojia dawa, yani dawa daraja la pili. Lakini nafasi ya tano ni afisa muuguzi msaidizi daraja la pili. Nafasi ya sita ni meknolojia msaidizi maabara. Nafasi ya saba ni meknolojia mionzi daraja la pili. Nafasi ya nane ni meknolojia maabara daraja la pili, na nafasi ya tisa ni muuguzi daraja la pili. Nafasi ya 10 ni meknolojia msaidizi yani dawa. Na masharti ya jumla katika waombaji wa nafasi hizi ni kama ifuatavyo: moja, awe raia wa Tanzania. Mbili, awe na umri usiozidi miaka 45. Tatu, awe na vyeti kamili vya mafunzo ya fani anayoombea kuanzia cheti cha kidato cha 4, cha 6, taaluma na usajili kamili yani full registration au leseni hai ya kufanya kazi ya taaluma husika. Namba 4, asiwe mwajiliwa wa serikali au mwajiliwa wa hospitali za mashirika ya dini ambayo mshahara wake unalipwa na serikali. Namba 5, kwa waombaji walioajiriwa na mabaraza ya taaluma ni lazima awe na leseni ya kutoka baraza la taaluma yake. Lakini sita, awe hajawahi kufukuzwa, kuacha kazi ama kutaifishwa katika utumishi, kustaafishwa katika utumishi wa umma. Namba 7, kitambulisho cha taifa NIDA. Na namba 8, aambatanishe nakala ya cheti cha kuzaliwa. Mambo muhimu ya kuzingatia kwa waombaji wote: moja, waombaji wote wawe tayari kufanya kazi katika halmashauri yoyote itakayopangiwa. Mbili, waombaji wote wahakikishe wanajaza taarifa zao na kuambatanisha nyaraka zote maalumu muhimu kwenye mfumo. Na namba 3, waombaji, maombi ya ajira hizi ni bure. Wahitimu waliosoma nje ya nchi Kwa waombaji wote waliosoma elimu ya sekondari nje ya nchi wanatakiwa kupata namba ya ulinganifu ya matokeo, yani equivalent number, inayoanza na herufi EQ kutoka Baraza la Mitihani la Tanzania ili kuwawezesha kuingia kwenye mfumo wa ajira. Lakini pili, waombaji waliosoma vyuo vya nje ya nchi wanatakiwa kupata thibati ya masomo yao kutoka Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania, yani TCU, ili vyeti vyao viweze kutambuliwa na kupata uhalali wa kutumika hapa nchini. Mwisho, ili kupata maelekezo ya kina kuhusiana na sifa za waombaji na taratibu za utumaji wa maombi, tafadhali bofya www.tamisemi.go.tz au wasiliana na kituo cha huduma kwa wateja cha Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa nambari za simu 026 216 0210 au piga 0735 160 210 kuanzia saa 1:30 asubuhi hadi saa 10:30 jioni. Pia waombaji wenye ulemavu na sifa zilizoainishwa katika tangazo hili watume maombi yao pia kupitia mfumo. Aidha, maombi yao yaeleze aina ya ulemavu walionao na kuambatanisha picha na taarifa ya uthibitisho wa daktari kutoka katika hospitali za serikali. Maombi yeyote yatakayowasilishwa kwa njia ya posta au kuletwa moja kwa moja Ofisi ya Rais TAMISEMI hayatafanyiwa kazi. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe 20 Disemba 2024 saa 5 na dakika 59 usiku. Tangazo hili linapatikana katika tovuti zifuatazo: www.tamisemi.go.tz. Tangazo hili limetolewa na Katibu Mkuu, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mji wa Serikali Mtumba, sanduku la posta 1923 Dodoma. La tarehe 6 Disemba 2024. Hivyo patapo taarifa hii, tafadhali mjulishe na mwenzio, wapatikane wale wote wenye vigezo ambao wataitumia fursa hii kwa usahihi zaidi. Kazi yetu ni moja kama Teacher Sharaki ni kukuhakikisha updates na taarifa hizi muhimu unazipata kwa wakati na ili uweze kuzifanyia kazi. Endelea kusubscribe ili usipitwe na taarifa hizi muhimu.